Unataka kunipikia kwa muda wewe?
Nisikize mke wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Kufanya kazi zangu majirani wa nini?
Majirani, angalia majirani.
Acha niwadhalilishe.
Mke wangu, sikiza nikwambie.
Nisitiri.
Mke wangu. Umeona sasa mke wangu, umeona? Umeona sasa tatizo hutaki kunisikiliza mke wangu.
Mume wangu.
Kila siku nakwambia niko basi.
Mama! Mama!
Tatizo mimba, tatizo mimba.
Wakinyanya! Twende nyumbani mara moja.
Tulia kwanza Sindi. Eh? Mbona kama una pressure? Kuna jambo gani?
Nakuomba tu nyumbani tuenda kuonea huko huko.
Sindi, wewe niambie kama kuna jambo baya ili nijipange, kama vipi nishike mapanga bwana, nisije nikaenda kichwa kichwa huko nikaja kupigwa bure. Bora nijipange kabisa mapema.
Yaani wewe mwanangu bwana, mke wangu anaondoka ghafla.
Kiukweli kaka, kwanza nimefurahi kukuona umefika salama na mimi umenikuta niko salama kama unavyoona, ila kuna jambo moja lazima nikuulize kakaangu, ili uniweke wazi.
Ni jambo gani hilo Mboni? Alafu mbona kama unaniuliza ukiwa umekamia sana?
Mimi nilitaka kujua kuhusu huyo mwanamke uliokuja naye na wifi Hawa, ni yupi ambaye ni wifi yangu? Maana ninayemjua mimi ni Hawa.
Mboni, hebu usiongee kwa sauti. Si unajua wifi yako amelala, asije akasikia. Sawa?
Kaka, nimeshakwambia wifi ninayemjua mimi ni Hawa na ndo ninayempenda, kwa sababu kipindi wewe haupo, licha ya kuwa ulikuwa unatuma pesa, lakini yeye kuna mambo alikuwa ananisaidia sana na kunipigania sana kiasi kwamba mimi siwezi nikamsahau.
Hata mimi nalifahamu hilo Mboni. Lakini siku zote mambo huwa yanabadilika. Huwezi jua nilivyokuwa huko mjini, nilipitia mambo mangapi ambayo yalinisaidia huyu mpenzi wangu ambaye Pressure. Kwa hiyo mdogo wangu, inabidi uheshimu huyu mwanamke na ujue kwamba ndiyo wifi yako. Unanielewa?
Mimi siwezi kaka. Kwanza mwanamke huyu anaonekana ni mkubwa kwako, pia hana maadili. Alafu kaka, huyo mwanamke si kama dada yako. Kwa utandawazi wa sasa hivi huyo ni mshangazi.
Kwa nilikuwa naomba tu ukanisaidie, mimi sijui chochote kinachoendelea.
Sindi, kumbe shemeji. Sasa kama hii boy basi nifunga hata mlango.
Oh, boy, hiyo haina haja kufunga mlango, tukimbie mara moja mwanangu, nimwacha peke yake kule.
Hebu kaa kimya wewe Mboni. Hivi mbona unielewi? Alafu natakiwa uniheshimu, mimi ni kaka yako na uheshimu hisia zangu, uheshimu ninachokwambia. Huyu mwanamke mimi ndio ninayempenda na ndio niliyemchagua. Unanielewa? Awe mbaya, awe mzuri, awe mkubwa, awe mdogo, awe mshangazi, huwezi ukanichagulia mwanamke na huwezi ukachagua maamuzi yangu niamue kitu gani. Unanielewa wewe?
Mimi siwezi na sitoweza na haitotokea mimi kumpenda mwanamke huyu. Mke ninayemjua mimi ni mmoja tu ambaye ni Hawa. Huyo mwingine mimi simfahamu.
Ah. Wewe sasa hivi unajiona umekuwa, si ndio? Unadharau. Yaani ninachokiongea sasa hivi unaona kama hakina maana. Mboni, nimekulea wewe ukiwa ungali mdogo. Mpaka sasa umekua. Leo unaanza kunipazia sauti. Unaanza kunipazia sauti?
Mimi ndo nimeshakwambia kaka, kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe.
We Mboni. Mboni.
Moyo wangu umechoka, nilivumilia kwa mapenzi, lakini
Nyie vipi? Mbona mnanitoa macho? Mnakimbizwa au? Sinawauliza nyie.
Mke wangu, mimi nienda kuomba msaada kwa Kinyanya aje anisaidie kwa tatizo lilotukuta.
Unasemaje wewe mwanaume? Akusaidie kwa kazi gani uliokuwa nao wewe mpaka akusaidie?
Sindi, nini hichi? Yaani umenitoa nyumbani mkuku mkuku. Eh? Unaniambia shemeji yuko hoi bin tabani, pressure juu. Tunafika hapa nakuta chuma iko mlangoni. Mbona siwaelewi jamani?
Yaani shoga yangu, utulii kwako wewe. Muda wote kiguna njia ya wapi najua hili kali.
Nitulie wapi shoga yangu? Hivi unavyoona hapa mguu ulikuwa wa kwako.
Wapi tena kimenuka?
Kinuke wapi? Kwa harufu gani? Tulia kaa.
Haya shoga yangu, ndo ninatulia kama moja. Nipashe.
Sikia nikwambie shoga yangu, kitu amazing ambacho ulitamani hata kukisikia.
We dodo, mbona nitia uboni? Kitu gani hicho?
Na ndio maana niko hapa. Sikia sasa nikwambie, hivi una habari shoga yangu?
Sina habari, unavyoona hapa nipo tunaenda na rudi naingia tunatoka. Sina habari yoyote.
Kwa taarifa yako, Gaza kaja tokea jana.
Wewe, acha utani basi.
Kwani mimi na utani na wewe shoga yangu? Hivi unavyoniona hapa, nimetoka gengeni, nikapita pale kwa kina Gaza, nikamkuta Gaza na mdogo wake. Nikaona bora nije nyumbani shoga yangu nikufikishie ujumbe. Ndio nikakutana naye hapa njiani, nikasema afadhali nimekutana naye nimwambie ujumbe wake.
Hauelewi? Au wewe na wewe rafiki yako ndo hamjielewi? Kwanza nilikuwa na hamu na wewe. Maana wewe ndio unamfanya mwezi hiyo anakuwa kama taazeze kwa kumfundisha ujinga. Tena naomba unisikilize, iwe mwanzo na mwisho kumzoea mume wangu, mpumbavu mmoja mkubwa wewe.
Sio vizuri mke wangu kumtukana shemeji yako wakati alikuja kusaidia wewe.
Kaa kimya. Tena kaa kimya wewe. Tena na wewe ni bora hata ulivyoondoka, maana ungeendelea kukaa hapa ningekutia hata kibao cha sura wewe. Mpumbavu mmoja wewe. Na wewe leo utaniambia kwa nini ushuzi unanuka kama mavi. Ndani.
Mbona umepigwa na butwa? Hauniamini Hawa? We Hawa.
Sio kwamba sikuamini shoga yangu. Ila ninachojiuliza, atarudije bila kuniambia, hata kunipigia simu? Ila kuna jambo ambalo lilikuwa linaniumiza kichwa. Naamini ndo naenda kulipatia majibu sasa.
He? Yaani wewe, mbona unataka kuniuzi? Unaanzaje kuwa na wakati mgumu na wakati mtu ulikuwa unamsubiria kwa hamu, unamfikiria, kafika baada ya ufurahi, unaanza kununanuna. We ni mjinga nini?
Shoga yangu Dodo, wewe hata usijali. Asante kwa taarifa.
Hapa ndo nijiandae niende kwa huyo Gaza.
Hilo ndio neno. Ndio ujiandae hapo uende. Chelewa chote mkuta mwana sio wako, maana kaja yule, yani anaonekana ana mihela. Hey. Kwa hiyo nenda shoga yangu.
Ah, shoga yangu, baadaye basi.
Ngoja mimi niende zangu nyumbani kapike pike, afu utanipa mrejesho shoga yangu.
Bwana Gaza, hapa ndugu yangu kwanza shukrani. Yaani hapa umefanya kunifunga huu mdomo piu, sina cha kusema. Hapa umeniletea ili wenyewe kule mjini ndo mnaita mabeli.
Mabeli sijui
Kama unavyoona hii hapa aliniletea mwanangu Malunga yule, si unampata Malunga?
Malunga, Malunga karudi naye.
Yupo. Kaniletea hichi hapa na wewe umeniletea hili baba hapa nikiutinga. Na ngalaa zangu hizi baba. Mbona mjini hapa kuna watoto watajitafuta.
Kawaida tu sana hiyo.
Lete habari ndugu yangu.
Hata hivi ndugu yangu ni vile tu kwa sababu sasa hivi nina majukumu. Kama unavyomwona nimekuja na shemeji yako, lakini naamini ningekuwepo huru kama mwanzo, ilibidi upate zawadi zaidi ya hizi.
Baba hapa hamna shida ndugu yangu. Yaani hapa kwenyewe hapa mkono mtupu wa ulambu ila umelambwa safari hii. Baba hapa shukrani sana ndugu yangu.
Hamna shida.
Ndio hivyo bana, tunaendelea na maisha yetu hapa kijijini kama unavyojua.
Miwa.
Ni mwendo wa miwa tu baba.
Lakini vipi kuhusu wazazi wako wapo?
Wazazi sasa hivi ndugu yangu shamba sana. Si unajua lile shamba letu la kijiji cha pili kule, kule ndo amehamia sasa hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi nipo peke yangu hapa.
Kama ninavyojua wazazi wako, shamba sana.
Wale bana wale wazee wa kilimo tu wale. Ndio maana wananiforce tu nioe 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 nioe.
Da, ila ni kweli inabidi uoe.
Tunakuelekea, Hebu lete habari ndugu yangu. Hebu subiri kwanza bwana Gaza. Hivi naona pale umekuja na shemeji. Na hapa kumbuka kijijini ulimwacha shemeji ambaye ninayemjua mimi. Hawa ndo ambaye ulikuwa unanipigia simu, bwana Chopa, niangalizie huyo shemeji yako akiwa na shida, we mstendie afu mimi na wewe tutamalizana. Umemwacha pale. Alafu sasa hivi umekuja na chuma kipya na ukikiangalia kile chuma kipo 10 over 10.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Nimemkuta Mboni?
Ndiyo, umemkuta.
Hawa, karibu.
Asante.
Na yule sasa vipi bwana Hawa?
Yaani sijui nisemeje. Lakini tu short niseme kwamba yani mambo ndo yameshabadilika, yamekuwa hivyo. Nimekuja na mwanamke mwingine. Kuhusu Hawa mimi naona imeishia hapo.
Sawa, sikatai yote na yote, lakini Gaza, kumbuka struggle ngapi Hawa umepita naye? Maisha gani mabovu umeishi naye yule msichana? Jinsi gani alivyokuvumilia kipindi kile upo kwenye shida. Yaani mpaka kajiziki hela ya nauli ya wewe kwenda mjini katoa yeye mwenyewe. Lakini leo unarudi unasema eti kwamba yani wewe na yeye, yani unasema yeye na wewe ndio hiyo imeisha hivyo. Yaani hapo kama TANESCO tu amekata umeme kata.
Yaani Chopa, unajua usilazimishe vitu ambavyo haviwezekani. Unajua imeshakuwa hivyo. Hebu tubaki tuelewe bwana, imekuwa hivyo. Kwa sababu vitu vingine kusema ufosi, ubadilishe. Mimi sikatai, kanisaidia sana, kanipigania sana. Lakini Yaani nisiseme maneno mengi, imekuwa hivyo. Alafu kitu kingine, yani naomba tusizungumzie hilo swala. Tuongee mambo mengine kwa sababu utanirudisha nyuma.
Haya sasa, kama wewe umesema ndugu yangu, mimi nani nipinge? Kama wewe umeamua na umesema, mimi nani nipinge?
Basi inabidi iwe hivyo.
Bwana sasa hapa sikiliza.
Wifi, kulikoni?
Sikia nikwambie wifi yangu, nimekuita hapa nyuma kuna jambo moja tu nataka nikwambie, ila naomba usikasirike.
Ni jambo gani hilo unataka kuniambia? Na unajua nina hamu ya kukutana na kaka yako.
Kaka kwa sasa katoka, atarudi sio muda mrefu, ila sidhani kama naye anahitaji kuonana na wewe kwa sasa.
Mboni, mbona nistua? Asitaji kuonana na mimi kwa sababu gani?
Nisikilize kwa makini wifi yao. Nadhani ulimuona yule mwanamke aliyokuwa anaosha vyombo.
Ndiyo nilimuona.
Huyu mwanamke ni mwanamke mtu mzima asokuwa na haya. Alivyokuwa anakuja na kaka nilijua amekuja kiheri, ila sikujua.
Aha.
Yule mwanamke ni mke wa kaka kwa sasa.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia, kaka ndivyo alivyoniambia. Yule ni mke wake. Alafu inavyoonekana anampenda sana kuliko wewe.
We Sindi. Sindi. We Sindi we.
Inatosha sasa. Najua unanipenda sana ifi yangu. Na mimi nakupenda. Nitajua mimi jinsi ya kufanya.
Lakini hata mimi amenifanya nichanganyikiwe. Anawezaje kukufanyia vitu kama hivyo ingali umemsubiri kwa muda mrefu?
Basi sawa, usijali.
Sawa wifi yangu, ila nakuahidi nitafanya kadri niwezavyo ili uweze kuwa na kaka.
Mapenzi yana njia nyingi, lakini moyo una chumba kimoja. Nani atabaki ndani yake? Niliondoka kijijini miaka mingi, nikitafuta maisha ya mbali, nikamwacha Hawa akilia, akiniahidi atanisubiri. Moyo wangu umechoka.
Kwa muda wote mimi nakuita, ina maana unisikia au? Unataka hadi nikaukiwa sauti?
Mke wangu, mbona nakuwa hivyo? Mimi nimekaa hapa unakuja kunikurupusha hivyo. Utakuja kuniua mke wangu.
Unasemaje wewe? Eti utakuja kuniua. Kufa. Kwani wewe ukifa mimi nina hasara gani?
Lakini mwisho wake ukawa maumivu.
Mzima unakuwa kama mama. Mnyanyuka, mimi nataka nikuagize.
Uniagize nini tena?
Sikia nikwambie. Kwanza udongo umeniishia. Afu hapa nilipo kwanza nasikia joto. Nataka ukaniwekee na maji.
Sasa nianze na kipi kati ya hivyo viwili? Maji au udongo?
Uanze na kipi? Ujue kama mimi saizi nataka udongo, maji utakuja kuniwekea tu.
Moyo wangu umechoka,
Haya, nyanyuka twende twende.
moyo wangu umechoka. Nilivumilia kwa mapenzi, lakini mwisho wake ukawa maumivu. Nilikuwa nawe kila siku, nikakusimamia kwenye shida, mimba ilivyokuwa tumboni.
Wewe nisikilize wewe. Kwa nini unakuwa na masikio magumu, unashindwa kunielewa kwa haraka?
Mke wangu, nini kinachotaka kufanya?
Nataka kufanya kitu ambacho masikio yako yanaweza kunielewa kwa haraka.
Naumia ujue, nifungulie basi.
Nikufungulia ili uendelee kunisumbua eh? Nataka kukufanya kitu ambacho popo awe na miguu na ashindwe.